Benki ya Maendeleo ya Kilimo imezinduliwa rasmi mkoani Mwanza. Benki hii ilianzishwa rasmi na serikali mwaka 2012 na kuanza shughuli zake baada ya kupata leseni mwaka 2015. Mbele ya mgeni rasmi ambaye ni Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa, viongozi mbalimbali kichama na serikali walikuwa ni sehemu ya mahudhurio ya uzinduzi huo. Katika uzinduzi huo mambo yalikuwa hivi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi kama mkuu wa mkoa leo tuna furaha sana kwa sababu moja kubwa, bila kupoteza muda. Zaidi ya asilimia 20 ya wakazi wa Mwanza ni watu wanaojihusisha na shughuli za kilimo, ufugaji na uvuvi. Kwa namna moja au nyingine wako kwenye mnyororo wa thamani wa shughuli hizi. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana wewe Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kuendelea kuutizama mkoa wetu.
Benki hii ilianzishwa na serikali mwaka 2012 kulingana na kifungu 212 cha sheria ya makampuni ya mwaka 2002 na ilianza kutoa huduma rasmi baada ya kupata leseni na kuzinduliwa mwaka 2015 siku ya wakulima. Kama benki ya kisera ikiwa na jukumu kubwa la kuleta mapinduzi ya kilimo nchini kutoka kilimo cha kujikimu kwenda kilimo cha biashara, na ndiyo shughuli tumeendelea kuiwezesha hadi leo. Benki ya Maendeleo ya Kilimo ilianzishwa ili kutoa huduma nchi nzima ikiwemo Zanzibar. Tulipoanza huduma za utoaji wa mikopo mnamo Disemba mwaka 2015, tulikabiliwa na changamoto kubwa sana ya jinsi tunavyoweza kuifikia nchi nzima. Ndipo wataalamu nchini walipotushauri kutumia mfumo wa kongani, yani clustering and value chain financing approach.
Na hiki ndicho alichosema Mheshimiwa Waziri Mkuu katika uzinduzi huo.
Miaka yote tumekuwa tukiweka malengo ya uzalishaji wa kutosha, lakini mwishoni mwa msimu tunakuja kufanya tathmini, tunajikuta tumezalisha kiwango kidogo. Wataalamu tunao na wamesoma sana kwenye sekta hizi za kilimo, na sekta ya kilimo ndio sekta yenye wasomi wengi nchini waliobobea, lakini bado kilimo chetu ni duni. Hakuna sayansi ya kilimo chetu. Tumewacha wakulima wanahangaika, kila mmoja analima anavyotaka. Mwingine anarusha mbegu, mwingine anapanda mistari iliyopindapinda, mwingine iliyonyooka. Sasa utaratibu ni upi? Wizara ya Kilimo, jipangeni, toeni maelekezo sahihi. Nilianza kwa maelekezo kwa halmashauri zote, maafisa kilimo wale wote walioko ndani ya ofisi wahame waende vijijini na mwapangie vituo huko, wakae huko, washirikiane na wakulima huko. Mashamba yako vijijini, maafisa kilimo waende vijijini. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na wakuu wa mikoa wengine, fuatilieni kila halmashauri, maafisa kilimo wote wanahama ofisini waende vijijini ambapo wakulima wako vijijini kabisa, ili Wizara ya Kilimo izalishe kwa kiasi kikubwa. Tuachane na malalamiko ya kila mwaka yanayojirudia kwa wakulima. Naibu waziri huko hapa, nenda mpeane salamu ndani ya Wizara ya Kilimo. Hataki kusikia tena kelele za wakulima kila mwaka wanalalamikia mbegu, mbegu za manyoya sijui, mbegu za upara sijui.
Tangu mwaka 2015 hadi hii leo, nini hatua katika benki hii?
Hadi kufikia tarehe 28 ya mwezi wa pili ya mwaka 2019, benki ya TADB imefanikiwa kukuza mtaji wake na kufika kiasi cha shilingi bilioni 68, ikiwa ni ongezeko la asilimia 13 kutoka mtaji wa bilioni 60 tuliopewa na serikali mwaka wa 2015. Ukuaji wa mtaji umechangiwa kwa kiasi kikubwa na malimbikizo ya faida yaliyotengenezwa katika kipindi hiki cha miaka 3.
Naibu Waziri wa Kilimo Innocent Bashungwa anasema matarajio ya serikali kwa benki hii ni makubwa.
Kuna matarajio makubwa ya wakulima wetu wa benki ya kilimo. Kama nchi tunayo mazao ya kimkakati 6. Tunayo mazao ambayo tumepanga kuhakikisha mazao ya mafuta yenye asili ya kuzalisha mafuta Tunahamasisha kilimo hapa nchini ili kuweza kuzalisha mafuta ya kula ya kutosha, kutengeneza ajira kwa kina mama na vijana, lakini pia kusevu fedha ambazo tunazitumia kununua mafuta kutoka nchi za nje. Lakini pia kuna mahitaji ya pembejeo na maghala kwa mazao ya wakulima wetu, pamoja na kupunguza hasara inayopatikana kutokana na post harvest losses.
Hadi kufikia sasa, benki imekwisha fanikiwa kukuza mtaji wake hadi kufikia bilioni 68, ikiwa ni ongezeko la asilimia 13 kutoka mtaji waliopewa na serikali bilioni 60 mwaka 2015. Uwepo wa TIB ni mahususi kwa ajili ya kusaidia wakulima kuwapatia mikopo mbalimbali, pembejeo pamoja na trekta kwa ajili ya kilimo na kuongeza uzalishaji.
Benki ya TIDB imeniwezesha kunipa mkopo wa bilioni 1 na milioni 400 ya kununua kiwanda cha kusindika mifugo. Nashukuru sana. Namshukuru vile vile Waziri Mkuu aliniambia swala lako umelifikisha, tutahakikisha mama unapata hicho kiwanda. Asante sana.
Naam, makofi mengi. Trekta linafanya kazi.
Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.
Jamani, mpigieni makofi mengi sana sana. Mpe mkono Waziri Mkuu kwa furaha kubwa. Wabeja sana, naona anasema hivyo. Nakushukuru sana.